Unakumbwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Hezron Kimari ana taarifa hiyo.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukame kama janga la kitaifa, tutakuwa tunazungumza na washikadau wa kilimo mkoa wa Pwani, hasa katika kaunti ya Kilifi, pengine waweze kutuelezea nini hasa kimeweza kuchangia katika hali ilivyoko katika hivi sasa, na vile vile pia kwenda mbele, pengine solution ni lipi kuhakikisha taifa la Kenya linayo chakula cha kutosha.
Kile ambacho mimi naweza sema na narudia tena, mfumo wa kulima wa kisasa ni mzuri, lakini tuchukulie mfano katika scenario kama hii ambayo ilikuwa imetukuta. Lau kama sisi ingekuwa ni watu wa kusema kwamba hapa tunalima mahindi mwanzo mwisho, bila kuchanganya vyakula hivi, labda kwingine katika situation kama hii ya COVID-19 ingetupiga sisi vikali mno, lakini kwa sababu ya ile tabia yetu ya kilimo ya kuchanganya, tumekuta kwamba imekuwa kama ni afueni kwetu, kwa sababu kwa kukosekana kipato kile cha kila siku bado tungeweza kujikimu kwa kile ambacho tumeweka shambani. Kilimo nini, mbegu za kiasilia, kwa mfano aina ya mahindi kama mwangongo, mzihana, yani yanastahimili vizuri tofauti na haya mengine. Okay, wenyewe kiutaalamu wanakwambia haya yetu ndio yanataka mvua nyingi, lakini yale yao yanataka mvua kidogo. Lakini hata hivyo sisi kutokana na uzoefu wa kufanya hili zoezi la kulima chakula chetu cha kiasili, tumekuja kurealize kwamba haya yetu yanachukua muda kitambo yafikie pale kuyavuna, lakini hata hivyo ni mahindi ya uhakika ambayo ukiangalia watu wengi kabisa, ukija ukitest chakula cha mwangongo utasikia ni tamu sana. Sima ya mwangongo ni tamu kuliko sima ambayo ni ya PH4.
Sasa ukiangalia zile mbinu wakulima wanatumia pia zinachangia kuharibu ule mchanga. Na hata umewasikia wakiongea pale kwamba wao kuna zile varieties za mahindi ambazo ndizo wanapendelea, wamezoea, lakini the local varieties, ile moisture requirement ya zile mbegu especially za mahindi, moisture requirement iko juu, which means zinataka kuwe kuna mvua nyingi ya kutosha. Na hizi effects za climate change, mvua kuwa kidogo, ni kumaanisha ukiendelea ukistick to hizo mbegu za kienyeji utakosa, kwa sababu mvua haitatosha ya kulisha ule mmea. Ile maturity period ya zile varieties over 75 days. Saa hii si rahisi upate pattern ya mvua inaendelea hivyo kama vile ilikuwa ikiendelea kitambo. So tuna recommend watumie the improved varieties kama DH ambayo imekuwa developed na KALRO. Moisture requirement yake ni kidogo. Within 60 65 days mahindi umeharvest.
Suluhisho la kwanza ni kwamba sisi tuwe katika hali ya makampuni makubwa weke kiwango cha hewa mbaya ambayo wanaitoa ikiingia kwa mazingira. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba nchi ambazo ziko chini zipate mapato makubwa kulinda mazingira, msitu na chemichemi za maji, wapate mgao kubwa kulinda mambo haya. Jambo la tatu ni kwamba wakulima na wale wa chini wapawe mafunzo bora ya njia mwafaka ya kutumia kulinda mazingira na kilimo bora ya wakati huu ambayo kila eneo iko na mambo yake. Makulima ambayo inategemea kila sehemu ina hewa aina gani na ina mito aina gani na ina maji aina gani. Jambo la tatu, kuhifadhi maji katika sehemu hizo wakati wa mvua nyingi, au watu wapewe vitu vya kuhifadhi mvua. Vile nimesema sehemu hizo ziko na mapato machini, hawawezi kuwa na mabwawa makubwa ya maji kwa kuchimba wenyewe, hawawezi kuwa na matangi makubwa ya kuhifadhi maji kwa njia kwa wenyewe, mpaka wasaidiwe na wale ambao wanaweza tu kupata mbinu bora ya kuhifadhi maji wakati wa mvua nyingi ili iwasaidie wakati wa mvua chache.
Sasa hii kila mtu anataka kuelimika kuhusu masuala ya hifadhi, sababu wengi hata kama wamepata chakula, lakini jinsi ambayo unaweza kukihifadhi mpaka kikutane na mwakani ama kikutane na msimu mwingine, saa ingine hiyo inakuwa ni changamoto, sababu zamani watu walikuwa wanatumia hizi hai uchaga ambao sasa uchaga mahindi yao ilikuwa inakuwa juu, sasa hawezi kushambuliwa na wadudu kwa sababu ya ule moto, kwa sababu chini mtakuwa mnaweka moto, so ile joto mdudu hawezi fika pale. Lakini sasa hiyo method hiyo wengi wame siku hizi ni digital. Wengi hawa wanajenga nyumba zao hata kuweka mambo ya uchaga, wanasema ni moshi.
Sasa wanahifadhi mahindi kwenye maplastiki. Sasa hizo plastiki mara hivi imeoza, mahindi yote yameoza. Hata mfumo ulikuwa unatumika zamani ulikuwa ni mzuri, kwa sababu hindi linachukuliwa, linakaushwa vizuri, saa ingine hata inawekwa kwenye magunia na ina survive. Saa ingine yale mahindi mengine yanawekwa kwenye uchaga na ina survive. Kwa hivyo kuna njia nyingi. Zamani pia watu walikuwa wanaweza kutunda mpunde uko umekuwa mwingi, wanautunda, wanauchemsha kidogo, wanauchemsha kidogo, wanaukausha, wanaweka kwenye magunia. Na ikifika wakati wa njaa kama hivi, season ambayo ni ya njaa, wanauchukua tena, wanauchemsha na wanaula. Hata nyama, mimi nakumbuka zamani hata nyama zilikuwa zikiletwa na jamii zetu, ndugu zetu wa Duruma. Zile nyama zile zinakaushwa mpaka zinakuwa ngumu kabisa, inakuwa kama fimbo, hata ukipigwa unazaumia. So hiyo ilikuwa inaitwa mihanda. Tunaletewa, zinahifadhiwa, kisha baadaye kukiwa na utumizi inachukuliwa, inapondwa pondwa tena, inaimwagiwa inawekwa kwa jiko na inachemshwa na inakuwa mzuri. Na hiyo ina survive almost kama hata miezi, inaenda hata miezi 6 hata zaidi kulingana na vile ambavyo utahifadhi.
Na mtazamaji, viongozi mbalimbali wameelezea safari yao binafsi kuhusu afya ya akili na jinsi mawazo ya kujitoa uhai yamewaathiri. Katibu